Toka maeneo ya Goldcrest hapa ambapo ndo timu nzima ya Tigo Fiesta, wasanii watakaoshambulia stage letu siku ya kesho wamefikia hapa. Baada ya kutoka airport, bado tunaendelea kupiga story na wasanii ambao watakuwepo siku ya kesho. Niko na Nikki wa Pili, ni miongoni mwa watu ambao wana vitu vingi sana ukiachilia mbali na muziki. Kwa hiyo tutaongea mengi sana mpaka nje ya muziki. Bro, vipi?
Fresh, niambie.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Harakati vipi?
Pambana tu, ndo maisha.
Pole na safari.
Asante.
Tuambie kwanza kuhusu Tigo Fiesta.
Tigo Fiesta ni show ya kipekee, hamna show inayofanana Fiesta, ni kubwa, ni sherehe, ni sikukuu ya kitaifa, lakini ni show ambayo pia imegraduate, yani imekuwa. Kama ungekuwa unafuatilia tuseme miaka 5 nyuma, ukiangalia aina ya stage, aina ya sound, performance za wasanii, then ukiangalia miaka 2 iliyopita, unaweza kuona improvement moja hatari.
Oh yeah, tukiachana na Weusi kama crew, Nikki kama Nikki anafanya balaa gani kesho?
Unajua show hauwezi kuieleza, unaitenda. Kwa hiyo mimi nawaambia watu kwamba waje, kwa sababu tuna mikwaju kama sita mipya ambayo hatujawahi kuiperform: Showtime, ile saa, Kitonga, Wapolo, Mchele, Kweli. Kwa hiyo tuna ngoma mpya nyingi, lakini kama umepata kuangalia show zetu za hivi karibuni, tume upgrade sana show zetu, tunafanya live band, tunachanganya na DJ. Kwa hiyo ni fusion ambayo una enjoy kuangalia.
Oh yeah. Nikki, ni kwa nini hakuna kolabo nyingi sana pale Weusi, kwamba msanii katoka kaja kuwashirikisha Weusi au Weusi wamemshirikisha msanii fulani? Kwa nini sio nyingi sana?
Zipo nyingi labda hujahesabu tu. Joh Makini AKA, Joh Makini Davido, Joh Makini Belle 9, Joh Makini Ben Pol. Mimi nimefanya collab na Chin Bees, nimefanya collab na Ben Pol, nimefanya collab na Belle 9, nimefanya collab na Jux, nimefanya collab na Estukizi, nimefanya collab na Young Lunya, nimefanya collab na Rayvanny, nimefanya collab na watu wengi kwa kweli.
Lakini hakuna Rayvanny na Weusi.
Of course sasa changamoto ya weusi, unajua weusi tuko wengi, kwa hiyo ukisema sisi wenyewe tu tayari tuna verse nne, ina maana kama unamshirikisha mtu mwingine ni verse ya tano. Kwa hiyo nafikiri labda hapo ndo imekuwa changamoto.
Oh yeah. Nikki, siasa unaichukuliaje? Siasa kama siasa.
Siasa ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana kwenye maisha, kwa hiyo ni vizuri ku pay attention na kujua kwamba inatupeleka wapi.
Mimi natamani kumuona Nikki labda akiwa mbunge au rais au mtu yoyote mwenye wadhifa mkubwa sana serikalini, na Watanzania wawishi kama mimi au kuna utofauti mkubwa?
Nasema ya Nikki tumwachie Nikki, yeye mwenyewe ataamua anataka nini na kwa muda gani, wakati gani, aende wapi, afanye nini. Kama vile ambavyo wewe uko hapa kwenye BMTV, hamna mtu ambaye alikupangia, lakini msukumo wako na wewe mwenyewe ulivyoona kwamba ni right time kufanya hicho kitu umefanya. Kwa hiyo inshallah kama mimi nitaamua nitapata msukumo wa kwenda upande huo, huwezi kujua.
Lakini tumtegemee Nikki Ikulu?
Shasema hilo, kwa hiyo tuombe uzima tu.
Okay.
Yes.
Uambie neno la mwisho Tanzania.
Support BM kwa sababu kama usupport hizi TV ambazo zina vijana wamejiajiri, ndio Mwanza itakavyokuwa. Ina maana hii channel ikiwa kubwa, ikiwa ina nguvu nchini, ina maana umepata nguvu kwa platform na jukwaa kwa vipaji vingi na issues nyingi za Mwanza. Kwa hiyo waibebe.
Asante sana bro.
Bye.
Anaitwa Nikki wa Pili kutoka Weusi Crew. Tumepiga piga naye story kidogo na amezungumza mengi, utakuwa umeelewa. Mimi naitwa John Festi.